Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mimi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mimi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mimi hakuna.
Manake he undu ahihinya Hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Unajua ni venye mimi sitaki ku yes, I'm the founder kwa hii kesi. Mimi ndio nimeipata. Nikasema kwamba naisukuma hivi na niipeleke hivi na niipeleke hivi. Ni venye yeye, these are interested party. Also is an interested party na I have been working with him for the longest time ever. Na mimi siwezi taka kumwacha nje kwa hii deal because I'm very sure if I run away from this story na nikose kumpatia kitu na wengine, unajua wengine hata ndio issue.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Na angekubali kunipea pesa ningefanya nini ofisa? Unajua, acha nikwambie, kama ningekubali kuchukua pesa ya watu, sasa mimi ningekuwa milionea.
Ungejipata papaya. Eh?
Watu wenye wameniofa pesa ni watu wengi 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 sana.
Acha nikwambie Samaritan, ungekuwa milionea. Sasa ungekuwa unawasea huko ndani.
Kwa
Siwezi kudanganya.
sijai kubali tamaa iniongoze mimi.
Eh?
Sijai kubali.
Tamaa ni mbaya by the way.
Sijai kubali.
Unaona ile pesa hujafanyia kitu.
Kama saizi nataka kuona reaction yake.
Eh?
Unajua, anajua hii kesi si kuipeleka polisi. Anajua hivyo. Anajua hivyo, anajua that
Unaona? Unajua ni mjanja.
Ni mjanja sana.
Eh. Si eti ni mtu wako new kwa field.
Naona hata amekataa kuenda kazi ati aningoje. Amekataa kuenda job juu yangu.
Eh. Acha ni
Tuingie.
ngoja kidogo nisikie niongee na kuongea na mzee.
Oh. Kama mtu amekataa kwenda job juu yangu ni kumaanisha hiyo kitu ameifuata sana.
Hello.
Eh, mzee.
Eh,
Habari yako?
iko poa kabisa.
Umejua unaongea na nani?
Ah, naongea na nani?
Ni ofisa, ni Langat.
Oh, ni ofisa.
Yeah.
Kumbe tulikuwa naye.
Eh.
Uko wapi sasa?
Sasa niko hapa kwako.
Eh,
Nilikuwa nataka unajua uliniambia hukulala kwako vile tuliongea asubuhi.
sikula kwangu.
So ndo nimekuja. Sasa nilikuwa nataka ndo ukuje and then tuone venye itakuwa.
Eh, lakini utaningoja kidogo, niko mbali kidogo natoka.
Okay.
Eh,
So unaona sikuwa na mambo mbaya na wewe. Simu yako nilikurudishia na sasa ile ya msichana bado hata sikuja nacho, bado inafanyiwa uchunguzi.
eh. Oh, haya wacha nikuje
Eh. So kama dakika ngapi hivi?
kama dakika 5 hivi.
Okay.
Eh,
Ni sawa.
sawa sawa.
Ah, asante.
Haya.
Au mlimrudishia simu yake?
Ya, nilimrudishia simu. Unajua alinifuata baadaye, lazima alikuja kuandikisha statement. So kuangalia simu ya mzee, simu ya mzee hana kitu kwa simu.
Oh. Oh, tuingie kwake, tuingie.
Ya, tunaweza ingia.
Okay.
Hapo kwake
Pole hii gari.
tunaweza ingia kwake, hakuna shida.
Acha nifunge.
Tulisema pipi anakungojea.
Bibi nani?
Sasa pipi wake anakungojea, pipi ya mzee.
Ah, oh, pole pole, ni sikuwa nimepandisha.
Unajua unaenda nani? Anajua unaenda nani huyo nani?
Nani?
Huyo mama hii poma.
Sikuwa nilikuwa nimemwambia tu nitapata colleague wangu. Ndaenda na colleague wangu ambaye tunafanya kazi naye.
Naona ungemwambia umekuja na askari ungefikiria ungemess.
Ah, siwezi mwambia. Mimi si mjinga we.
Yeah.
Sijafikisha ujinga hapo, lazima nimwambie.
So nikumpigia ama nikupisha mlango?
Ah, tuende tu. Juu nilikuwa nishaongea na yeye na mimi si mgeni huku.
Okay.
Itakuwa tu rahisi ku.
Nimempigia simu.
Wow. Ah, huku tumekuja, si hii ni siku yangu ya tatu.
Umekuwa Unajua ukiingia kwa boma siku moja mbili umekuwa mwenyeji.
Kuja kuja huko. Ndio hiyo sasa. Alafu pia venye unaongea na mtu sasa kwa hivi nitamwambia, najua venye nitamwambia. Sitamwambia wewe ni askari.
By the so kitu ya kwanza, so unajua ile kitu ulikuwa nakujia vile mliongea naye. So ndio alishuku kitu. Mimi sasa ni si tumekujia pesa pamoja.
Yeah. Nitamwambia tunawaka na wewe kwa media.
Ndio hiyo. Exactly.
Tuingie tu hata jifanye wewe ni mtu wa nini.
That is it.
Nitamwambia wewe ni wa Citizen ama NTV.
Yeah. Yeah.
Ama nimwambie K24.
Ndio aongeze pesa kidogo.
Kitu hunifurahisha na huku ni ati hakuna umbwa.
Hakuna mbovu.
Huku hakuna umbwa.
Huwezi chua usiku.
Huku ile siku nimekuja sijapata umbwa. Ama hakuna mtu. Hodi. Oh.
Habari zenu?
Mzuri sana Mama Njuguna.
Mko salama?
Tuko salama kabisa.
Habari?
Kwa afya.
Safari hapa.
Mzuri sana.
Yes.
Yes.
I hope tujakaa sana, sijakaa.
Hapana, hujakaa. Karibuni ndani.
Hatutakaa sana, tutaingia. Nimesema tu nikuje tuongee sababu kulikuwa na mambo kidogo kidogo yenye nilikuwa nataka tuongee ongee na wewe.
Okay.
Yes.
Tukae hapa nje.
Yeah.
Acha nichukulie viti hapa.
Yes. Sijakwambia huyu ni rafiki yangu anaitwa Langat.
La.
Tunafanya naye huko kwa TV, lakini yeye hafanyi kwa TV the same na mimi. Yeye anafanya kwa TV tofauti. Na nilikuwa nimemguzia guzia hii story. Na sasa makosa ni moja. Nilikuwa nishafikisha hii report kwa TV zingine.
Ai, hapana, SAMARITAN. Kwa nini unafikisha maneno huko?
Unajua tuko tumeelewana. Sasa tumekuja ndio tuelewane elewane, tuone venye mambo itakuwa.
Yeah.
Unaweza tuletea tu kiti?
Huku hakuna ubaya, yaani tunafanya naye.
Hakuna. Yeah.
So
Na si huyu unamjua Jesse? Yeah.
Wewe si ni yule kijana wako hata nashindangwa, kwani achokangi?
Yeah. Kazi yake ni hiyo tu kusimama tu hivyo hivyo na kuangalia.
Kazi yake ni kusimama tu. Kwa nini anapenda kusimama hivyo tu?
kama sisi tu vile tunasimamanga hata the whole day, tunasimama the whole day, so like iko tu sawa.
Namwambianga ni sawa, ni sasa.
Tumewachukulia kiti hapa.
Shtuka.
Maana anashtuka na tense.
Shtuka, shtuka venye amesikia. Venye amesikia mambo ya TV ingine.
Yeah.
Za mdanganyo una work na TV kubwa mainstream.
Si ndio?
Ndio tuone venye ata behave.
Tuendelee kama na source ni information.
Tunaweza kutoa hapo. Asante. Yes. Chani.
Ule atakaa, ule atasimama tu hivi hivyo.
Huyu hata nimeona anapenda kusimama, wacha tu asimame.
Yes.
Sawa.
Anaitwa Langat. Tunafanya kazi na yeye. Lakini mostly chenye mimi hufanya, najua mambo ya media kuna kuanga na zile when you collect news, kuna zile ambazo utapatana nazo ushare na TV zingine. Sasa vile wakati tulipatana na wewe, nilishare na yeye na akawa ako na interest ya kuwa anafuatilia.
Okay.
So venye tuliongeongea na yeye akaniambia maybe tunaweza kutana leo ndio at least tuongee tuone, juu hiyo kitu ilikuwa ishatengenezwa inafaa kuingia kwa TV already. So tunakuja ndio tujadiliane tujue venye tunaweza tengeneza hiyo maneno, juu hakuna kitu ngumu kwa hii. Unajua kila kitu inakuwa kitu yenye tunaweza nini.
Kila kitu ni kuongea.
Yeah.
Venye nilimwambia kuna kabahasha kenye umenitia, akasema tukuje tuongeongee.
Venye tulikuwa tumeongea tu jana, hii maneno mimi sitaki ifike huko. Sasa ile bahasha unajua ulikuwa umeniambia hutaki kwa ingie kwa account.
Yeah, sitaki.
So nilijipanga jana. So nilikuwa nataka kupea Twe. Na juu nimeona hapo kuna rafiki na umemwambia hiyo maneno, unaweza jua venye mtajipanga hapo.
Unajua tuko wengi, hata si yeye tu. Kuna watu wa TV kama yeye yako kwa mainstream.
Yeah.
Unajua mimi ni YouTube. Na yako kwa mainstream.
Unajua tunafanyanga kazi na watu wengi. Kuna mtu wa production, kuna producer.
Yeah. Yeah.
So
Samahani sana, tulikuwa tumeongea hii maneno. Lakini sitaki hii maneno iende sana. Nataka hii mambo tu maintain sisi tu, mimi na wewe venye tuliongea. So mimi ni mtu wa biashara, wacha nitawatafutia 500 kuja tukuletee. Hiyo
500 itatosha kweli?
ndio uliniambia ni wa biashara fulani hapo na una
mimi ni mtu wa kahaya, niko na kahaya, niko na as you can see boma, kuna kuku, kuna niko sawa.
okay. Yeah.
Biashara na ukulima ni nzuri, ni nzuri.
Biashara na ukulima. Na biashara yangu sasa iko sawa. Client niko na wao, kazi nafanya.
Okay. Okay.
Lakini sasa nilikuwa nataka niongezee hiyo 500. Nitajipanga.
Yes, huyu ni nakwambia Mama Njuguna ama Mama
Okay. Mshahara.
Sharon na watoto watatu. Na mimi nilikuwa nasema hakuna kitu yenye inakuanga ngumu. Kama saizi yeye anasema atatoa hiyo 2.5 million.
Yeah.
Unajua mimi nilisema hata hiyo video sitashinda nikiweka huko until we come to an agreement.
Exactly.
Hakuna kitu yenye inaendelea yangu, lakini 2.5 for me I feel bado.
Yeah, ni kidogo ukiona. Nikwambia tuko na the whole team na si yeye pekee ana kule pesa.
Saizi editor achukue 300. Unajua hii kitu already Mama Sharon nilikuwa nishaifikisha kwa watu wakubwa. Wale watu wakubwa wakubwa. Unajua kuna watu wenye wanakuanga in charge of news, in charge of programs.
Yeah.
So already walikuwa washajua that kuna mtu ambaye alikuwa amejaribu. Unajua hii ni kama ni attempt murder. Unaona? Kesi yako ni kama attempt murder. Tunaweza ita hivyo. Unaona?
Samaritan, wacha tuache kufika huko venye tu tulikuwa tumeongea. Bora hii kitu isiende huko. You know, mimi ni mtu respectable, mimi ni mtu nimejulikana. So siwezi taka hata kidogo jina yangu itoke huko ama nipatikane na hizo mavideo huko. Kwanza kuna hiyo video hiyo sitaki ipost hata kidogo. Nataka completely na kama umeidelete bado.
But unajua lazima tungeelewana ndio ni delete.
Sasa saa hii simu, wacha tufanye hivi. Wacha niwapee 3.5. Hiyo kitu idelete, uitoe kabisa. Hii mambo nataka ikae mimi na nyinyi venye tulikuwa tumeongea. Sitaki mambo zangu, nimewambia sahii kazi yangu imeshika. Siwezi taka kusikia watu wakipata na huko ama wakiniona huko. Wacha niwapee Hapana.
Yaani utaki jina nini iharibike.
Jina yangu sahii iko sawa, biashara iko juu. Wacha tu maintain hapo.
Na mimi Mama Sharon sijasema ati ni kuharibia ati kazi.
Na usione kama ni kitu kama blackmail. Unajua sitaki uchukulie kama huyu anajaribu ku blackmail. Hiyo hii ni biashara, si ndio?
Yeah, this is a business.
Yeah.
Biashara ni venye tu unajua hata sisi kama saizi ukitoa 3.5, hebu watu 10 utoe 3.5 million udivide itakuwa ngapi?
Unajua pia umetravel na fuel, tumetoka mbali, like yeah.
Nimetumia fuel yangu, kuna nini, niko na team. Niko very sure this, if I put this video, hizo videos nizieke online zitakuwa zinaweza nini, zinaweza kuletea shida, but
Yeah, inaleta shida. Na pia your competitors wanaweza tumia hiyo.
kwani hizo ni gari. Saizi nikuulize Mama Sharon, wewe ni mtu ambaye uko na card, uko na insurance company. Huwezi sema ati kitu kama hiyo very sensitive ni kitu ya kutoa 3.5 million. You can do something, you can do something. Kama okay, Mama Sharon, nani saizi mzee, you were taking how much kutoka kwa nini yake? Tuongee, unajua hii mambo lazima tuongee, hata mtu wa media, si ati sikuwa nimemwambia.
Yeah. Unajua huyo hajanikuzia sana, ame kidogo tu. Yeah. Unajua napenda nikipata ile first information.
Yeah, na alikuwa anajua the main thing yenye wewe mwenyewe. Kwani nikuulize, how much were you getting from mzee?
14M.
14 million.
And then hiyo alikuwa gawe na
Imagine from 14 million mtu anakupatia 3.5. What is that?
Samaritan, hii kitu sikuwa tumeongea. Si tulikuwa tumeongea na tukasikizana.
Problem ni moja, Mama Sharon, eh? Unajua ni venye mimi sitaki yes, I'm the founder kwa hii kesi. Mimi ndio nimeipata na nikasema kwamba naisukuma hivi na niipeleke hivi na niipeleke hivi. Ni venye yeye, these are interested party. Also is an interested party na I have been working with him for the longest time ever. Na mimi siwezi taka kumwacha nje kwa hii deal because I'm very sure if I run away from this story na nikose kumpatia kitu na wengine, unajua wengine hata ndio issue.
yeah, wengine hatujajua wataitisha ngapi.
Hawa wase wengine ndio wataitisha nini. Unaona? Hiyo ndio problem yenye tuko nayo sahii. So what we should do, Mama Sharon, you should be very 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 generous kutoa pesa.
Na sikatai, Samaritan.
3.5 hiyo ni gari moja, hata ni hiyo ni gari moja. Si ujitolee useme you're going to put in like 4 or 5 cars zenye zinaweza shughulikia hii kesi yote, juu hiyo kitu inaweza kuharibia mambo ya kayadi yako, inaweza kuharibia hata insurance company.
Inaweza haribu kila kitu, hata poma yako. Hata hii poma pia unaweza nini, yeah, insurance ndio hiyo.
Na sikatai, lakini kulingana na saa hii mambo venye iko juu. Mambo iko juu. Tena Okay, sikatai nitatoa hiyo 3.5. Unajua mnafaa bado mnipatie hiyo assurity, hiyo kitu mtadelete, mnipee assurity kama wewe umeniambia ni rafiki yako.
Deal is a deal, eh?
Sijui kama ni rafiki yako.
Naona deal is a deal.
Have you seen this case? Ngoja.
Nimejua niko na assurity gani huyu ni rafiki yako.
Okay. He's my friend. Now there is one thing. Kama basi
Nataka unipe hiyo assurity ya kwamba hii pesa nikitoa hiyo nini utadelete na hii mambo itakaa in between us.
Hata hiyo kadi utapewa mwenyewe ufikie ndio.
ama afanye hivi basi tuende basi. Kama ni hivyo basi we can
Wiko.
You know, Samantha,
choose to go. Kama uniamini, nikuulize Mama Sharon, I've come all the way kutoka kwenye nimetoka nikakuja huku. Ni counties ngapi nimepita ndio nikuje huku kwako?
ni mingi, lakini unaona hata hizi kazi zetu lazima ukuwe na assurity ya mtu amekuletea pesa ama mtu amekutumia pesa anakwambia nataka gari.
Unaona?
You know?
Hebu fanya hivi, eh. Unaona hii video. Hebu ona ile damages zinaweza kuletea. Hebu yani you cage uone kwa hiyo pesa unatoa na ile damages itakuletea.
Kwa hiyo pesa.
Mama Sharon, eh? Unaona hii problem yote, kama kuna issue mimi nafanya hivi, tujitoe tu. We just leave.
And then we go on na mpango yetu kama ni
Tuende tufanye tu shughuli nyingine because there is no way naweza kaa hapa nikijuanga that kuna mtu mwenye ana atu trust, atuamini. Unaona?
Ya, anaweza kutushuku kwanza, unaona hayuko comfortable na sisi.
Tunaweza toka tu na tuende sisi wenyewe kama if you don't trust us, kama utuamini.
Niko na trust. Lakini unajua shida ni msichana wangu amenipigia simu. Ananiambia ulikuwa umekuja hapa na askari. Sami. Askari mnashindwa, askari ulikuwa unakuja na wao wa nini? Hii mambo tuliongea. Sasa nashindwa, niko na ile ai.
Mtu wa media anaweza fanya, anafanya kazi na everyone.
Si tulikuwa tumeagree kitu mambo haitafika hapo.
Anafanya kazi na askari, anafanya na so
Tulikuwa tumeagree Sami. Hii mambo itafika kwa askari, hii mambo iendi mahali, ni mimi na wewe.
Na hakuna mahali penye nimesema inaenda. Mimi sijasema hivyo.
Na askari alikuwa amekuja kufanya nini?
Hebu niambie. Okay. Unatoa pesa ama utoi? Simple.
Pesa nitatoa.
3.5 no.
Siongezei pesa. Ni kwanza ni ashue askari walikuwa wamekuja kufanya nini kwangu.
Nikwambia, first of all, this is a very sensitive case.
Na sikatai sana.
Ni kweli. Unajua hata askari hata kuwapea kitu ni kitu rahisi. Unawapea tu pesa na story inaisha.
Ni sawa tu.
Ya kudeal na askari ni kitu ni haraka.
Juu mimi Kudeal na askari ni kitu rahisi sana.
Juu yeye ana evidence, so askari unamchotea yake, eh?
Na sasa kwa nini huku niita mkikuja na yeye?
So huyu ndio mtu akona evidence mingi.
Si ungeniambia uniambie unakuja na askari. Si sikujua. Sasa mtoto wangu ndiye ananipigia simu ananiambia mum, oh sijui huku kuna askari, what happened? Na hii mambo tulikuwa tumeongea.
Ndio nakwambia hakuna mtu mwenyewe alikuja akaambia askari ati umefanya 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 umefanya. Hata kama unaweza uliza huyu Jesse mwenye tunafanya na kazi naye, hakuna kitu yoyote unaweza sema ati alifanya. Askari tu alikuja after kukuja hapa tukaongea na yeye na it's a very simple and a direct case.
Shughuli zake, si ndio?
So wacha kuona ni kama kuja na askari hapa ati it's something. Alafu then you can be told kuna evidence gani that sisi tulikuja na askari hapa. Kuuliza tu uko na evidence gani tulikuja na askari hapa, Mama Sharon?
Sina evidence, lakini msichana, evidence ni msichana aliniambia wewe ulikuja na askari, mkachukua simu ya msichana, mkachukua simu ya mzee. So nashindwa.
Sasa ni wewe ulichukua ama ni askari?
Complication tu mingi sana. Wewe unasema ati nilikuja nikachukua simu ya mzee. Alikupigia na nini kama simu yake ilichukuliwa?
Si ako na namba yangu offhead. Ako na namba yangu offhead, ako na namba ya babake. So ilibidi aende kwa beshte yake, amuombe simu, anipigie. So nashindwa, Sami tunaongea hivi, then tena unafanya hivi behind me. Juu sasa simu ya msichana wangu iko wapi? We ulikuwa, kuna mtu mlikuwa na yeye, msichana wangu ananiambia ni askari, simu ya msichana wangu iko wapi?
Mama Sharon.
Mlichukua.
Sasa I don't tulikuja hapa kufanya deal ya kunini?
Mama Sharon.
Sasa ita
Ndio hiyo, but
Simple, Mr. Kudanganya na kuambia tu kweli, hakuna haja ni beat around the bush. Kuja tuongee kidogo, Mama Sharon. Sasa
unipeleke vizuri. Unipeleke vizuri.
nataka unisikie vizuri, tuongelee hapa hivi. Langat kidogo, dakika moja tu, acha niongee na mama.
sawa.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.